Kwanza ninashukuru vile vile kwamba tangu nimejiunga na taasisi ndiyo napata fursa hii ya kukaa nanyi kwa pamoja, na napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza nyote kuanzia management na wafanyakazi. Kwa muda huu mchache niliokaa, nimepata ushirikiano wa kutosha. Timu ya TANROADS ni timu very formidable, ni timu ambayo inafanya kazi kwa kutegemea weledi, udugu, utu, lakini zaidi kutegemea historia ya taasisi yetu tangu ilipoanzishwa mwezi Julai mwaka 2000, ambapo ikawa wakala wa barabara. Wengi wenu mnaweza mkakiri kwamba tumefahamiana kwa miaka mingi, na safari tulipoianza miaka huko nyuma mpaka sasa hivi tulivyo leo tumetoka mbali. Vile vile napenda kusema kwamba nawatakia kila laheri katika majukumu yenu, pamoja na changamoto tunazokutana nazo katika taasisi lakini za kitaifa ambazo kwa kweli ni kubwa kwa mujibu wa majukumu yetu tuliopewa na serikali, kwa sababu miundombinu ya barabara ndiyo mishipa ya uchumi wa nchi na ndiyo inaonekana pale ambapo inafanya vizuri au vinginevyo. Pia napenda kuwashukuru Wizara yetu ya Ujenzi ambao kama wizara ambao ni waongoza sera tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba yale malengo tuliyojiwekea tunayafikia. Ningependa pia kuzungumzia kuhusu hatua mbalimbali mahususi tulizozichukua tangu nilipoingia mwezi Juni mwaka 23 nikiwa na management, hasa zile ambazo moja kwa moja zina taathira kwenye maisha ya wafanyakazi. Taasisi yetu ilikuwa wakati tunaingia kulikuwa kuna wafanyakazi takriban 755 ambao walikuwa wameajiriwa kwa kudumu na wengineo 2100 hivi na kitu wakiwa wameajiriwa kwa masharti ya muda au kwa contracts. Sasa tumechukua hatua madhubuti na kwa kushirikiana na management tumeweza kupata kibali ambacho nyote ni mashahidi cha kuajiri wale waliokuwa wameajiriwa kwa masharti ya muda, sasa wamekuwa waajiriwa wa kudumu kwenye taasisi. Pia tuliangalia maslahi kadhaa, na katika maslahi hayo tumeweza kuboresha kidogo, na dhamira ni kwamba kwa jinsi hali itakavyozidi kuwa nzuri tutaendelea kufanya hivyo kwa mujibu wa uchumi wa nchi yetu. Nawashukuru pia mwisho kwamba ushirikiano nilioupata umeendelea hata katika mazingira magumu kama tuliyokuwa nayo sasa ya El Nino, lakini tumeshirikiana kwa karibu sana kufanya kazi usiku na mchana kukabiliana na changamoto zinazotokana na uharibifu uliojitokeza. Mwisho, nawaomba, ili ni ombi kwamba tuendelee kuishi kwa pamoja, tuishi kama ndugu, kwa sababu sisi ni family, na katika uongozi wa siku hizi wanaita empathetic leadership. Empathy, Ili kazini pawe mahali pazuri pa kuishi, na vile vile colleagues wako wakuone ni sehemu ya maisha yao, na mnaweza mkatatua changamoto mbalimbali za kazi na hata za kijamii. Sina shaka hili kwamba linafanyika, nilikuwa nalisisitiza na ni muhimu kuendelea kulisisitiza kwa kuwa lina mchango mkubwa, una taathira kubwa katika productivity, yani tija na mahusiano kazini. Baada ya kusema hayo, napenda kuchukua fursa hii mwisho kabisa kuwashukuru na watakia baraza jema. Tutaendelea kushirikiana mpaka kesho tutakapofunga, ambapo mgeni rasmi atakuwepo kwa ajili ya hiyo kufunga baraza. Asanteni sana.